Tunacheza bao tu. Tunahamasisha nyumbani huko kuhusu habari ya kuhesabiwa, kujiandaa kuhesabiwa.
Mimi familia yangu hilo nalijua hilo. Yaani nalijua kabisa, tena nishajipanga awamu hii.
Kaka Muhogo. Unajua wewe ni mtu mzima ambaye tunakutegemea.
Ndio.
Tunakutegemea kwenye kijiji hiki. Tunajua tukikosa busara kote basi busara tunazipata kwako.
Yes,
ili ukizi mahitaji yako unakaa kufikiria kazi ambayo haikuingizii kipato cha aina yoyote. Ah, kaka Muhogo, mbona unateleza wewe?
Makwaya, mimi nataka nikuulize. Unajua wewe ndugu yangu, mwanangu, mdogo wangu, eh? Hivi kwa makamu hayo uliokuwepo nayo hayo. Kwa sababu wewe sasa hivi unaelekea utu uzima wewe, unaelekea utu uzima kabisa. Hayo mambo alikuwa anasema watu wadogo, sio wewe.
Lulo. Lulo. Hivi ukiutikisa ubongo wako na akili yako unamuelewa mzee Muhogo? Eh? Unamuelewa?
Makwaya, sensa ina muhimu sana tofauti na unavyofikiria wewe. Alafu kama wewe huelewi, mwacha akupe faida. Chukua faida kwa mzee wetu, utapata faida kwa nani tena siku nyingine?
Ah.